Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Wakisema
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
wastahili peke yako Mwokozi kupokea heshima, wastahili peke yako kupokea utukufu. Hatustahili hata kidogo, ni wewe peke yako kutupa nafasi hii ya pekee kabisa ya sisi kuingia hekaluni mwako siku ya Jumatano, siku iliyo njema ambayo umeifanya wewe Bwana, na ndivyo unavyosema kwenye ile Zaburi ya 118 mstari wa 24 ya kwamba hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tutaifurahia na kuishangilia. Na sisi siku ya jioni ya Jumatano, siku uliyoifanya wewe Bwana, tuko hapa ili tuifurahie Kristo. Karibu katikati yetu malaika waliozamu na wasiozamu, tunawakaribisha katikati yetu ili mseme na mioyo yetu yenye shauku kusikia ukisema nasi Bwana, katika damu ya Yesu Kristo. Tupe kusikiliza na kutekeleza kila ambacho tunasikia kutoka kwako. Tuko hapa si kwa bahati mbaya, jemedari, maana yake umekusudia tuwepo. Katika damu ya Yesu Kristo tunakataa hila za ibilisi zote. Katika damu ya Yesu Kristo hazina uhalali katikati yetu, hazina uhalali kwenye masikio yetu, hazina uhalali kwenye kupokea kwetu, hazina uhalali kwenye kutekeleza kwetu. Katika damu ya Yesu Kristo inyamaze kimya, inyamaze kimya. Bali wewe Bwana uliye kimbilio letu, wewe uliye msaada na ngome yetu, karibu katikati yetu my Savior, karibu katikati yetu, tunakukaribisha Kristo Yesu, karibu kwetu. Amen. Amen. Naomba tuketi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nataka nitumie dakika chache kukuletea neno la Bwana na baadaye nitakupa ratiba iliyoko madhabahuni, alafu tuendelee. Kama unakumbuka vizuri, kichwa kinasema msikilize Mungu uwe salama maishani. Msikilize Mungu uwe salama maishani. Msikilize Mungu uwe salama maishani. Ukitaka kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza, fundisho haya yamekuwepo kwenye mitandao yetu na hasa kwenye ile channel ya kwangu ya Stanley Mteule yako hapo, unaweza kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza na kuendelea kupata maarifa mapya na mapya na mapya. Na leo sitarudi nyuma sana, bali usisogee mbele kidogo ili tuendelee na ratiba iliyoko madhabahuni. Lakini kama unakumbuka vizuri, tulianza na ule mstari wa Methali sura ya kwanza mstari ule wa 33. Methali sura ile ya kwanza mstari ule wa 33. Anaposema, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Maana yake kwamba mabaya si kwamba yameondoka, mabaya yapo, lakini hatutaogopa kwa sababu mwenye kutusikiliza, mwenye kutusaidia ili tuvuke vizuri kwenye hayo mabaya yuko pamoja nasi. Kwa hiyo hatutaogopa kwa sababu anayetusaidia tusiogope yuko pamoja nasi. Na ndio maana mstari unaeleza ya kwamba usalama wetu umefichwa kwenye kumsikiliza Mungu. Na tukishamsikiliza Mungu tunapata usalama. Usalama unazalisha utulivu wetu, lakini utulivu unaondoa uoga kwenye maisha yetu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kama unakumbuka vizuri, tumepita kwa namna ambavyo Mungu ametusaidia mpaka leo. Na ukitazama kile kitabu cha Yeremia sura ile sura ya 29, kitabu cha Yeremia sura ile ya 29, kitabu cha Yeremia sura ile ya 29, ule mstari wa 19. Nataka nipite lakini sitarudi nyuma sana.
Nataka nikukumbushe kidogo alafu tuweze kusoma mbele. 29 Yeremia mstari ule wa 19 anaposema, kwa sababu hawakusikiliza maneno yangu, asema Bwana, ambayo naliwatuma watumishi wangu hawa manabii nikiamka mapema na kuwatuma, lakini hamkutaka kusikiliza, hamkusikiliza, asema Bwana. Ule mstari wa 17 una sababu. Ule mstari wa 17 ndio unaojibu kwa sababu, ndio unaojibu kwa sababu alileta njaa, akaleta upanga, akaleta magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu hawakumsikiliza. Maana yake wangesikiliza wasingepita kwenye hilo pito, wasingepita kwenye hilo pito. Lakini hata kama wangepita kwenye hilo pito, maana yake ni kwamba wangepita salama bila maumivu. Ukitazama ule mstari wa 18 kwenye hiyo Yeremia, mstari ule wa 18, unaona kuna vitu vigumu vimetamkwa pale. Anazungumza swala la nami nitawafuatia kwa upanga na njaa na tauni, nami nitawatoa watupe huku na huko katika falme zote za dunia, wawe kitu cha kulaaniwa na cha kushangaza na cha kuzomewa na cha kulaaniwa na cha kulaumiwa katika mataifa yote niliyowafukuza. Kwa nini yanatokea haya? Ni kwa sababu ya kutokusikiliza, ni kwa sababu ya kutokusikiliza. Na kama unakumbuka vizuri, jana nilikupitisha kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 8, kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 8 mstari ule wa 18, mstari ule wa 18, mstari ule wa 18. Marko Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 18. Anasema, mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari ule wa 22. Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari ule wa 22. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari ule wa 20.